Naitwa Evelyn Abraham Simba, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai kwa ajili kurudisha sifa na utukufu na kumtolea shukrani na kutangaza mambo makuu aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 31 ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilikuwa nimetoka nyumbani Chanika, nikashuka Gongo la Mboto, nikapanda gari, nilikuwa naenda mjini. Kufika ule mteremko wa Banana, ilitokea ajali moja mbaya sana. Yaani mbaya sana mpaka namuogopa Mungu. Namshukuru Mungu alitutetea. Pia nashukuru kwa mchungaji, maana mchungaji uliomba we bila kujua. Nasikia ile siku ya Jumamosi mchungaji aliongozwa na Roho Mtakatifu, aliomba akasema, naona ajali inatokea mbali na watu wengi wanaenda kufa. Kwa taarifa nilizopata, nasikia mchungaji aliomba sana na aliomboleza sana. Nasema asante mchungaji kwa ajili ya kumsikiliza Roho Mtakatifu, maana yale maombi ulioomba uliokoa roho za watu wengi. Nashukuru Mungu, mimi niliumia upande huu wa kushoto, niliumia kwa kiwango kikubwa. Maana lile gari, nilipopanda gari pale Gongo la Mboto, nilipatwa na usingizi mzito mpaka ajali. Hebu fikiria, nimepanda gari Gongo la Mboto, Banana niko hoi, siwezi hadi, yani nilishangaa tu gari limefanya na boom. Nikasema Mungu wangu, hii ni ajali. Nilimuita Mungu sana, niliita Yesu niokoe, Yesu niokoe. Nilipokuwa nimedondoka, mimi nilikanyagwa. Nilidondoka hivi nikapiga upande huu huku, nikakata mfupa wa mkono wa kushoto, nikapasuka hapa nyuma, wanasema kuna mfupa wa jembe ulipasuka kwa asilimia kubwa sana. Nikakata mbavu zangu mbili, mbavu ya 4 na ya 5. Mbavu ya 5 ikachoma kwenye pafu. Pafu langu moja lilijaa maji likawa kubwa sana. Lakini cha kumshukuru Mungu, hiyo siku nimefanya vipimo Muhimbili, wakaniambia pafu lako limejaa maji hewa sana, na wakanionyesha. Wakaniambia njoo kesho. Nikaenda baada ya wiki mbili nikarudia vipimo. Wakaniambia tunashangaa pafu lako limeunga. Lile pafu pale lilipokuwa limetoboka, limechoma na mbavu, hata nilikuwa nikifanya hivi, nilikuwa nasikia maumivu ya ile mbavu inanichoma. Lakini namshukuru huyu Mungu alileta nyama pale kwenye tundu ikaziba. Kwa hiyo hewa ile iliyoingia haikuingia nyingine tena. Namshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Nililazwa itakiwa nifanyiwe operation 3, lakini baadaye jopo la madokta walivyokaa wakaniambia utakuwa na mishono mingi sana, bora tukufanyie operation moja ambayo ni kubwa. Haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu. Operation ilikuwa kubwa sana. Niliingia theater kwa sababu nilikuwa najitambua. Pale theater kuna saa, niligeuka nikaangalia, ilikuwa saa 11:30. Nilitolewa theater saa 1:15. Kwa maana hiyo nilishinda theater. Namshukuru Mungu, nashukuru kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana. Waliokuja kuniona, najua wengi walifunga wakaniombea, na nawashukuru wote. Mungu awabariki sana. Pia naomba nikwambie, niseme kitu kimoja. Mimi kupitia madhabahu hii nina historia nayo. Kwa wale ambao ni waumini wa muda mrefu, mimi wananijua. Mimi na historia na madhabahu hii. Wewe unayeidharau hii madhabahu, mimi naiogopa sana. Yaani sana. Mchungaji, kama mnakumbuka, ni mkono huu tukiwa Ngorongoro, miguu ya kuku. Nilivunjika mkono kwa mazingira ya kutatanisha, mkono ulivimba sana. Nilikuja pale Ngorongoro, ilikuwa siku ya Jumatano, kwa kuna mvua kubwa. Nashukuru mchungaji aliniombea, ule mkono ulipona kwa muujiza. Kwa nakwambia mimi na historia na hii madhabahu. Wewe unayeidharau endelea kuidharau. Mimi nimemuona Mungu kupitia hii madhabahu. Namshukuru mchungaji, namshukuru mama mchungaji, na washukuru na wengine wote walioniombea. Sitaweza kuwataja moja moja. Mungu awabariki sana.
Amen.
Inua mikono yako juu, nimwombee mama huyo. Sogea hapa. Baba, katika jina lako lipitalo majina yote, wewe ndiye Mungu wa uweza na Mungu mwenye nguvu. Nimenyosha mkono tena kwenye mkono huu ambao adui amekuwa akiufuatilia miaka na miaka ili kumfanya mwanamke huyu alale nyumbani asifanye kazi zake. Ulijificha ndani ya ajali ili mama huyu asipone. Na leo ninachomoa mshale wa mauti, mshale wa mauti, mshale wa kifo, mshale wa kifo ulikuja kwa njia ya ajali. Ninakuona katika ulimwengu wa roho na kuchomoa rasmi, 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 rasmi. We mauti, toka! Mauti achia. Piga kelele, ajali ya kutengeneza. Kuna mwingine unatengenezewa ajali katika ulimwengu wa roho. Ninaikamata ajali. Walisema ulale nyumbani, watalala wao, na kuapisha kwa moto, kwa moto, kwa moto waliouvunja. Sasa unaunga, sasa unaunga, sasa unaunga, sasa unaunga kwenye mguu wako, kwenye mfupa, nyama kwa nyama, mishipa kwa mishipa, inaungana sasa, inaungana sasa, inaungana sasa. Toka uliyevunja, nami nakuvunja wewe sasa. Navunja shingo yako, navunja mahali pomshikilia mwanamke huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huu ni mkono unarudi, huu ni mkono unarejea. Wewe lango la mauti, wewe lango la kuzimu, toka ndani kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninapiga mauti sasa. Kila mmoja kemea ajali. Wako watu umerengeshewa ajali, kemea ajali sasa. Iko ajali na kuandama, iko ajali na kuandama, wanataka mme wako afe. Toka sasa, achia ajali na kuchomoa yakatakasaka. Hii ni mauti, topa mauti, topa mauti, topa mauti, toka, toka, ajali, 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 ajali kwa mme wako. Wako watu wamerenga ajali, wanataka mme wako afe. Nachomoa, nachomoa, nachomoa hiyo ajali, hiyo ajali kwa mke wako, kwa mme wako, kwa watoto wako. Piga kelele, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Kemea, onaachiwa, onaachiwa, onaachiwa. Naliona jeneza inaondoka, inaondoka, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo jeneza. Kataa jeneza, kataa ajali, kataa jeneza, kataa, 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 kataa. Topa nje, topa nje. Naona watu wanavuta mikono yako, wanavuta miguu yako, wanavuta, wanavuta, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Inua mikono yako, kila nguvu inayokutesa inaondoka, inaondoka. Pepo la ajali, chomoka, chomoka. Harizi wa power nagusa hii miguu, haitapinduka, hautapinduka, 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 hautapinduka. Hiyo miguu yako waliweka tego, tego nalitegua, tego la kichawi, tego la kiganga. Omba mtu wa Mungu, topa nje kifo, topa nje kifo. Bwana anashuka, Bwana anashuka, Bwana anashuka, Bwana anashuka. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Jehova Rafa, Jehova Rafa, yuko hapa. Hawairaisia, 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 hawairaisia. Yuko hapa. Piga kelele mauti, piga kelele mauti, mauti na kuzimu imekamatwa. Fyatuka, fyatuka, fyatuka. Naona majeneza, jeneza lao linafyatuka. Inua mikono, watu wanaachiwa. Wewe jeneza, wewe jeneza, wewe jeneza, toka, toka, ajali, toka, ajali, toka, ajali, toka, mauti, mauti, topa nje. Inua mikono, haujaelewa bado, inua mikono. Huu ni wakati wako wa kugeuzwa, huu ni wakati wako Wa kupona, huu ni wakati wako wa kuachiliwa, huu ni wakati wako wa kufunguliwa. Walikuzika, toka kaburini, toka kaburini, toka kaburini. Inua mikono, wanapigwa kwenye kona ile, kwenye kona ile, kwenye kona ile, kwenye kona ile. Inua mikono yako. No mauti, no mauti. Kataa mauti, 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 kataa mauti. Inua mikono yako, inua mikono yako, sema ee Yesu, nachomoa ajali, mauti, kuzimu, kaburi, kaburi, ondoka. Kila mmoja mshukuru Mungu kwa maneno mawili matatu. Omba shukrani. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru kwa maneno yako, shukuru kwa maneno yako.